Nani apewe lawama lakini kati ya hawa vijana wanaotaka mishangazi na mishangazi nao wakubali vijana?
Mashangazi wana stress ya kuwa, yani wanaume wale wanaume ambao wamezaliwa kwa pamoja na wao, yani waliozaliwa kwa wakati wao, wanawakataa. Kwa hiyo zile ni stress. Wanaamua wafuate sasa hao wadogo, jinsi tunafuata watoto wadogo na sisi tunafuata watoto wadogo. Ndio shida mashangazi. Mashangazi wana stress. Hao watoto wadogo hawa wana njaa. Umeona sasa eh? Kwa hiyo njaa plus mawazo.
Sasa hivi Mems, naona stori za kuuzauza dawa za nguvu za imekuwa nyingi sana. Kila kona ukiwa tunauza dawa za nguvu za hivi, tunauza dawa za nguvu. Kwa nini hii imekuwa sana kwa miaka hii? Mbona huko before sisi hata kipindi bado tuko wadogo hatukuwahi kuwa tukisikia hizo?
Okay, bwana, kuwa na mashangazi, kuwa na mshangazi si jambo baya. Kwanza kabisa, unajua mshangazi sasa hivi watu wanaitumia vibaya, yaani kama vile ni mwanamke ambaye anapaswa kukulea, au sio bwana? Lakini mshangazi ni mwanamke ambaye amekupita umri, kiukweli ipo hivyo, na hakuna ubaya mwanaume kuwa na mwanamke ambaye amempita umri, hata ampite kiasi gani, hata ampite miaka 10, hakuna ubaya wowote. Ila tatizo kwa mwanaume ambaye ana umri mkubwa kumuoa mwanamke ambaye ana umri mdogo, kwa sababu mwanaume hana uwezo wa kumridhisha mwanamke akiwa moto umekata, lakini mwanamke hata kama moto umekata anaweza kukuridhisha wewe. Haujanifahamu? Sikiliza tena hii video. Hakuna ubaya wa mshangazi kuwa na kijana mdogo, kwa sababu ni jambo la kawaida na ni sunna kwa Waislamu tunajua, au sio bwana? Kumwoa mwanamke ambaye amekuzidi umri hakuna ubaya wowote.